Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na habari za wakati huu, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na tunapojiandaa kuingia katika neno la Mungu siku ya leo, na mtu mbele za Mungu tumshukuru, wewe mshukuru na mimi nimshukuru, tukabidhi hiki kipindi katika mikono yake. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umetupa. Asante kwa ajili ya siku hii mpya ambao umeifanya kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya wema wako wote. Asante kwa ajili ya fadhili zako zote. Asante kwa ajili ya huruma zako zote kwetu. Asante kwa ajili ya rehema zako za ajabu katika maisha yetu. Tunakubariki kwa ajili ya neema yako e Bwana. Zaidi ya yote e Mfalme, tunakubariki kwa zawadi, kipawa na karama hii ya ajabu ya wokovu na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno lako. Unasema nasi kila itwapo leo kupitia neno lako tulisomapo, tulisikiapo. Baba, unakuwa ukisema na maisha yetu. Sema tena na maisha yetu siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Achilia roho ya hekima na ya ufunuo sasa, e Mungu, ili yale tuyasemayo tuyaseme kama mausia yako katika hekima yote na katika ufunuo wote, na ukatupe sisi watoto wako uwezo wa kusikia kile ambacho unasema nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Libarikiwe jina lako Mungu, kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Tutakuona tena katika kipindi hiki cha leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, na mtu mmoja aseme amen. Namshukuru Mungu tena, leo ni siku yetu ya pili, leo ni siku yetu ya pili katika somo ambalo tumelianza siku ya jana. Ni fundisho, lakini ni fundisho maalum linakuja kwetu kama ujumbe wa Mungu kwa ajili yetu. Na huu ujumbe una kichwa kinachosema tunamchukuliaje au tunawachukuliaje watumishi ambao Mungu amewaweka katika maisha yetu. Tunamchukuliaje au tunawachukuliaje watumishi ambao Mungu amewaweka katika maisha yetu? Na leo ni siku ya pili au ni sehemu ya pili. Nisingependa kurudi kule ambako tumeshapita siku ya jana. Kwa wale ambao hawajapata clip ya jana, wewe niandikie tu message utaipata. Kama ndo unaisikiliza hii ya kwanza YouTube, ya kwanza ipo pia. Hii ndio ya kwanza ambao unaisikiliza YouTube, sehemu ya jana ipo YouTube vile vile. Kadhalika na wewe ambao unanifuatilia kwa njia ya account na page yetu ya WhatsApp, somo la jana lipo. Account na page ya Facebook, somo la jana lipo linapatikana humo humo mahali ambapo unanisikilizia. Na siku ya leo ningetamani tuanze kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 22. Mathayo sura ile ya 22. Twende pamoja katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mathayo sura ile ya 22. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza, tutaenda mpaka hapo tutakapomalizia. Anasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi au harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Huyu mfalme alikuwa na mwana, alimwandalia mwanaye harusi, akatuma watumwa wake waende wakawaite na kuwaalika watu kuja, lakini Biblia inasema kwamba wale watu wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, moja shambani kwake, moja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Sasa sifa ya hao watu ambao watumwa wa mfalme walitumwa kwenda kuwasemesha, kwanza hao watu walikuwa wanapuuzia yale mambo ambayo hao watumwa waliotumwa na mfalme walienda kuwaambia. Alafu wengine wakawapuzia kiasi kwamba wao wakawa wanaendelea na shughuli zao, wanaenda kwenye mashamba yao, wanaendelea na shughuli zao kana kwamba hakuna kitu ambacho walikuwa wameambiwa na wale watumwa. Na nikitafakari kwa nini hao watu walifanya hivi, lazima hao watu waliwapuuzia tu hao watumwa, wakaona hao watumwa wanayasema ya kwao.
Ni jambo la hatari sana kupuuzia kile ambacho watumishi ambao Mungu amewatuma kwetu wanatuelekeza tukifanye. Kama wewe ni mtu mwenye tabia hiyo, hebu angalia kwa upya ni nini kinasukuma tabia za namna hiyo katika maisha yako. Na sasa hawa watu hawakuishia tu kwenye kuwapuuza wale watumwa na yale ambayo walikuwa wanawaambia. Anasema kwamba wengine waliwakamata wakawatenda jeuri na wengine wakawaua. Hao watumwa walitendewa jeuri na wakauawa. Anasema basi yule mfalme akaghadhibika. Kumbuka siku ya jana tuliona kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 kwamba tukimpokea mtumishi wa Mungu tunampokea Yesu aliyewatuma, na kwa njia hiyo tunampokea yeye aliyemtuma Yesu. Hakuna namna unaweza ukasema kwamba mimi namkubali Mungu alafu ukamkataa Yesu. Hakuna namna ambayo unaweza ukasema kwamba mimi namkubali Yesu lakini unawakataa watumishi ambao Yesu kawatuma, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu. Mungu atusaidie tuache viburi. Mungu atusaidie tuache majivuno ya kupuuza watumishi tukidhani kwamba sisi Bwana tunamsikiliza Yesu tu. Yesu kuna watu amewaachia, ameweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na waalimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Yesu anawakamilisha watakatifu, lakini kupitia huduma hizi tano, kupitia mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu. Kwa kadiri tunavyowapuuza mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu, hatuwezi kukamilishwa. Na moja ya ishara kwamba hatukamilishwi kwa sababu hatuoni kazi ya huduma ikitendeka na watu wote walioko kwenye kanisa, na hatuoni mwili wa Kristo ukijengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tatizo lipo leo kwamba Yesu anawatuma watu kwetu, lakini sisi tunataka wale watu waliotumwa kwetu watusikilize sisi na wasimsikilize yule aliyewatuma. Aliyetumwa na Mungu huyazungumza maneno ya Mungu. Hawezi mtu akatumwa na Mungu alafu tukataka yeye azungumze maneno ya kwetu. Atazungumza kile ambacho yule aliyemtuma alimtuma akiseme, alimtuma akifundishe, alimtuma atabiri, alimtuma akifanye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ambaye alisema kwamba kama Baba alivyonituma mimi ndivyo na mimi ninavyowatuma ninyi. Yesu Kristo akasema kile amuonacho Baba anafanya ndicho yeye anachofanya, na kile anachosikia Baba anasema ndicho yeye anachosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuja kwetu na hili neno kwa sababu hataki hiki ambacho tumetoka kukisoma kwenye mstari wa 7 kikatokee kwetu. Anataka tusikie anachozungumza na sisi, tughairi, tugeuke, tuenende itupasavyo kuenenda, hasa inapokuja kwa habari ya watumishi wake. Kwa sababu hili neno linalokuja kwetu tunawachukuliaje au tunamchukuliaje mtu mtumishi ambaye Mungu anamtuma kwetu kuja kutuhudumia? Mstari wa 8 anasema kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alipoona kwamba sasa hao watu hawaelewi, akaachana na wao, alafu akaenda akawatuma hao watumwa kwa wengine. Kumbuka hata Yesu alitumwa kwa walio wake, lakini wakamkataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipomkataa ndio ikawa ni mwanya wa injili kuja kwetu sisi mataifa. Mwanya wa injili kuja kwetu sisi mataifa. Na tunasoma katika maandiko kwa sababu ya vile Yesu alivyokataliwa, maandiko yanasema kwamba atawatia wivu Israel kwa wale wasio watu. Mungu anapoendelea kumtuma kwetu, anapoendelea kutuma kwetu watumishi, tunapowapuuzia, itafika mahali Mungu atawatuma hawa watumishi kwa watu wengine. Alafu ghafla tutaona hawa watumishi wakiwekeza muda wao, wakiwekeza huduma yao, wakiwekeza kile ambacho Mungu amewapa kwa ajili yetu kwa watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiangalia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 9, Mathayo sura ya 9 na mstari wa 35 hadi mstari wa 38. Nataka hivi vitu na hii mistari naisoma ili tuone uzito na umuhimu wa watumishi ambao Yesu amewatuma kwetu. Tuone uzito na umuhimu wa watumishi ambao Yesu amewatuma kwetu. Na si kwamba tunaona uzito na umuhimu wao kwa sababu tunataka wao wachukue nafasi ya Yesu katika maisha yetu. La hasha. Lakini haiwezekani tukawa tunampenda Mungu alafu tunamkataa Yesu aliyemtuma. Haiwezekani tukawa tunampenda Yesu alafu tunawakataa watumishi wake aliyowatuma, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano aliwahurumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye anawahudumia makutano, yeye anafundisha makutano, yeye anahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu kwa makutano, anawaponya makutano na anawaponya makutano magonjwa yao yote na udhaifu wa kila aina. Lakini pamoja na hiyo huduma ambayo Yesu anaifanya kwa makutano, Yesu anawahurumia makutano. Hebu tufuate hii habari vizuri. Alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Yesu asifiwe. Fikiria anawafundisha, fikiria anawahubiri, fikiria anawaponya, fikiria anawafungua, fikiria anawaweka huru, lakini bado akiwaangalia anawaona kama kondoo waliochoka wasio na mchungaji. Na mchungaji ambaye imeandikwa hapa sio mchungaji wa M kubwa ambaye inamzungumzia Yesu Kristo, ni mchungaji wa M ndogo. Watu kama mimi na wewe ambao Yesu Kristo anawatuma kuja kutuhudumia. Mstari wa 37, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Hakusema kwamba kwa sababu mimi ninafundisha, mimi ninahubiri, mimi naponya, mimi nawafungua, basi inatosha. Aliona kabisa uhitaji wa watendakazi, uhitaji wa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu, ili waweze kufanya kazi ambayo Yesu alikuwa akiifanya. Akasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Akasema basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Na haya maombi yalipofanyika, watendakazi ambao Bwana wa mavuno amepeleka katika mavuno yake ndio hao mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na huduma zingine ambazo aliziachilia ili zisaidiane na huduma hizi tano, kazi ya huduma itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria, hakumwambia Baba naomba unipe uwezo zaidi wa kuhudumia hawa watu. Hapana, alisema muombeni Bwana mavuno. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa nini? Ili kondoo wasiendelee kuwa katika hali ya kuchoka na kutokuwa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie, atusaidie tujue itupasavyo kuwachukulia watumishi wake. Nisikilize, watumishi wa Mungu hawata replace nafasi ya Yesu maishani mwetu. Hawata replace nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Hawatakuwa mbadala wa Mungu na Yesu katika maisha yetu. Lakini hii kanuni hatuwezi kuifuta. Mungu Baba alimtuma Yesu Kristo kuja kuuokoa ulimwengu na kununua kanisa lake kwa damu yake ya thamani.
kwa mauti yake pale msalabani. Aliponunua kwa mauti yake pale msalabani, wakati anafufuka na alipokuwa akipaa kwenda mbinguni, huyu Yesu Kristo aliyelinunua hili kanisa lake kwa damu yake ya thamani, akatuma kwetu mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu ili kulihudumia kanisa lake. Tunapowapokea hawa ambao Yesu aliwatuma, kwa njia hiyo tunampokea Yesu aliyewatuma. Na tunapompokea Yesu aliyewatuma kwa njia ya kuwapokea wao, tunampokea Baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima mojawapo kubwa ambayo tunaweza tukampa Yesu Kristo ni kupokea wale aliowatuma kwetu na kupokea toka katika huduma ambazo ameweka ndani yao. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 10, maneno ambayo Yesu anayazungumza. Mathayo sura ile ya 10 na mstari ule wa 11 mpaka ule mstari wa 15. Mathayo sura ile ya 10 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 15. Anawaambia wanafunzi wake ambao anawatuma katika miji mbalimbali. Anasema, na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikistahili, amani yenu na iifikirie, la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Kwa hiyo kumbe watumishi hawa hawajaitwa ili kuachilia shalom tu kwa kila nyumba. Inategemea ile nyumba, je, inastahili au haistahili? Nini kinafanya nyumba istahili kupokea wale watumishi? Wale watumishi wanapopokelewa ndani ya hiyo nyumba, hiyo nyumba imestahili. Watumishi wanapokataliwa ndani ya hiyo nyumba, ile nyumba haijastahili. Na kwa wale ambao, kwa zile nyumba ambazo zimestahili, amani yao ikae katika nyumba hiyo. Kama nyumba haistahili, amani yao na isikae, shalom yao na isikae. Anasema, na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu. Angalia Yesu anachoelekeza hapa. Mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu. Mara ngapi watumishi wa Mungu wanaotumwa kwetu tunapuuza maneno wanayozungumza? Hivi tunafahamu implication ya hicho kitu ambacho tunakifanya, kukataa na kupuuza maneno wanayoyazungumza. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Nasema, amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Haya maneno ni mazito. Haya maneno ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka ile usiku wa kuamkia juzi, wakati hili neno linakuja ndani yangu, kuna vitu nilikuwa nasoma mpaka naogopa. Na Yesu asifiwe. Sababu kuna vitu kizazi hiki tumevichukulia poa, yani tumevichukulia kiwepesi tu. Mtumishi anaweza kazungumza kusema, na huyo tumeshamzoea. Yesu anasema mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu Kristo yeye ndiye anayewatuma watumishi wake. Yesu Kristo ana mfumo wa kudhibiti watumishi wake wanapo misbehave. Yesu Kristo anataka tuwe makini na jinsi ambavyo tunazungumza kuhusu watumishi wake. Warumi sura ya 14 mstari wa 4 na mstari wa 10. Warumi sura ya 14 mstari wa 4, alafu tutaruka kwenda mstari wa 10. Warumi sura ya 14 mstari wa 4 hadi mstari wa 4 na wa 10. Anasema, wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine?
Kwa sababu mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu ni watumishi wa Kristo. Kristo anawajibika kuwadhibiti. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo amewatoa walihudumia kanisa lake. Huko walipoenda kulihudumia kanisa lake wana misbehave, wanatenda isivyopasa. Sasa yeye aliyewatuma, ambaye ndo mamlaka ya kuwatuma, anatakiwa awadhibiti. Anasema kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Bwana Yesu asifiwe. Naam, atasimamishwa kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Kumbe akianguka, Bwana anaweza akamsimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Mtumishi na wale ambao yule mtumishi alitumwa kwao, wote tutakuja kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Na watumishi watahukumiwa kwa habari ya wajibu waliopewa na jinsi ambavyo walihendo ule wajibu. Na sisi vile vile tutahukumiwa kwa habari ya wale waliotumwa kwetu na jinsi ambavyo tuliwapokea wale waliotumwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna namna ya kuenenda na hawa watu ambao Mungu amewatuma kwetu. Hebu kuna mistari miwili hapa tuisome. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 na mstari ule wa 17 hadi mstari ule wa 19. Anasema watiini wenye kuwaongoza. Neno kutii ni neno zito. Neno kutii sio kufanya kile ambacho unapenda kufanya. Neno kutii ni kufanya unachoagizwa kufanya, unachoelekezwa kufanya. Na mahali ambapo utii ni mdogo sana, ni mdogo sana kuliko mahali pengine popote ambapo nimewahi kuona. Utii ni mdogo sana katika kanisa la Yesu Kristo. Hakuna utii. Hakuna utii. Bwana Yesu asifiwe. Tunatii shuleni, tunatii wazazi, tunatii mabosi wetu, lakini kutii watumishi wa Mungu katika yale mema ya Mungu wanayotuelekeza na wanayotuagiza, hatuko tayari. Sisi ni kizazi kinachopuuza sana maelekezo ambayo tunapewa. Watiini wenye kuwaongoza, anasema na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Na watumishi wa Mungu haijalishi vile wanavyofanywa, wanaendelea kufanya kile walichoelekezwa kufanya, kwa sababu wameelekezwa na Kristo. Na kwa sababu wameelekezwa na Kristo, kile tunachowafanya na kile tunachowasema hakiwafanyi wasitende, ila sasa wanapotenda wanatenda huku wakiwa wanaugua, kwamba Yesu, ninafanya kwa sababu wewe umenituma nikifanye, lakini hao watu ulionituma kwao, vitu wanavyonifanya sio vitu vizuri, lakini kwa sababu nakupenda na kwa sababu nathamini kile ulichokifanya katika maisha yangu katika kuniokoa, nitaendelea kufanya kile unachonituma na kuniagiza nikifanye. Anasema ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isinge wafaa ninyi. Sasa angalia, anazungumza Paulo, huyu mwandishi wa Ibrania anazungumza na wale watu ambao watumishi wa Mungu wanatumwa kwao, lakini vile vile katika kuzungumza wajibu wao wa kutii na kunyenyekea. Sasa Paulo anatambua pia kwamba inawezekana hao watumishi wanaotumwa kwetu kuna mambo ambayo hayajakaa sawa pia katika maisha yao, kwa sababu nao ni wanadamu. Sasa angalia Paulo anachozungumza, anasema tuombeeni, sio tusemeni, sio shindane na sisi. Anasema tuombeeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Unaona sasa, anataka Wale watu wawaombee, kwa sababu hata wao wanatamani, wana dhamiri njema, wakitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Kwa hiyo ina maana ukisoma huu mstari wa 18, iko kana kwamba hawa watumishi, hawa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, kuna maeneo ambayo mwenendo wao haujakaa vizuri. Na kama mwenendo wao haujakaa vizuri, Paulo au huyu mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania anawaambia wale watu ambao anazungumza habari ya kutii na kunyenyekea wanaotuongoza kwamba tuwaombee wanaotuongoza. Kama kuna maeneo ya mwenendo wao ambayo hayajakaa vizuri, tuwaombee, na tukiwaombea Mungu atawabadilisha. Mungu anajua jinsi ya kuwabana na kuwabadilisha. Anasema mstari ule wa 19, nami nawasihi zaidi sana kufanya hayo ili nirudishwe kwenu upesi. Hayo yapi? Ya mwanzoni, ya kutii na kunyenyekea, na la pili, kama kuna jambo wanaliona halijakaa sawa, kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari ule wa 12 na mstari ule wa 13. Anasema, lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kuwatambua, acknowledge, respect, honor. Tuwatambue, tuwaheshimu. Anasema wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Anasema mkawastahi sana katika upendo. Mkawastahi. Yaani kumstahi mtu ni kwamba ungeweza kusema kitu fulani, lakini kwa sababu unamheshimu, kwa sababu unatambua nafasi yake katika maisha yako, hutasema. Bwana Yesu asifiwe. Kumstahi mtu ni kwamba kuna kitu ulitaka kumfanyia, lakini kwa sababu ya nafasi alionayo na kwa sababu unamtambua katika maisha yako, hutalifanya. Mstahi katika upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kazi zao. Kuna vitu mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu wametumwa kuvifanya, na mara nyingi wanavifanya katika mazingira magumu sana. Katika mazingira magumu sana. Hata kama unafikiri umesoma kuliko yeye, hata kama unajiona una uwezo kuliko yeye, hata kama unajiona una mamlaka katika jamii kuliko yeye, jifunze kumstahi. Jifunze kumstahi. Mstahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Hili neno la kustahi, Mungu atusaidie tuwastahi katika upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 na mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Matendo sura ile ya 12, Matendo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Anasema, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Na watu ambao alinyoosha mkono wao kuwatenda mabaya walikuwa ni viongozi. Kwa nini viongozi? Shetani anajua mpige mchungaji na kundi litatawanyika. Mpige mchungaji na kundi litatawanyika. Na kwa sababu anajua akimpiga mchungaji kundi litamtawanyika, anamfuatilia sana mchungaji, anamfuatilia sana mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, kwa sababu akipiga kiongozi anatawanya lile kundi lote ambalo liko chini ya huyo kiongozi. Kwa hiyo Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Mstari wa pili anasema akamuua Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikilize mtu wa Mungu. Sio kila mtumishi anayekufa amemaliza kazi. Yakobo hapa huyu alikuwa hajamaliza kazi. Na Biblia haisemi alilala, aliuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani anaweza akaanzisha vita kinyume na watumishi, kwa sababu kanisa hatujui wajibu wetu wa kuwaombea, akaanza kuua watumishi. Na kama sio kuua watumishi, akaanza kuua huduma zao. Herode alinyosha mkono na kuanza kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Yakobo sidhani alikuwa amemaliza kazi. Yakobo alikuwa assassinated, aliuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Kwa sababu alishamua Yakobo, sasa alikuwa anakuja kumshika Petro, amuue Petro. Anasema siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani. Yakobo alimuua hapo hapo, lakini Petro kitu cha kwanza alichokifanya hakumuua hapo hapo. Alimchukua Petro akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari, wanne wanne, wamlinde. Kwa hiyo amemtupa gerezani na akahakikisha kwamba anadhibitiwa, anakaa humo gerezani, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Na wako watumishi, wako mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu ambao wameuawa kama Yakobo alivyouawa kwa vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na wako watumishi, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na waalimu ambao wametupwa gerezani. Sio gereza kama Ukonga, sio gereza kama Segerea, sio gereza kama Keko. Magereza mbalimbali, magereza ya kimfumo, magereza ya dini, magereza ya hofu, magereza ya tabia na mienendo isiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Magereza ya umaskini na magereza aina mbalimbali yanayodhibiti uwezo wao wa kutumika, yanayodhibiti uwezo wao wa kutumika katika utimilifu wa neema ya Mungu iliyo katika maisha yao. Angalia kanisa lilivyofanya. Anasema nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa halikusema kinyume na Petro. Kanisa halikuongea kinyume na Petro. Kanisa halikupiga umbea na usengenyaji kinyume na Petro. Kanisa liliomba kwa ajili ya Petro. Maana kanisa lilijua kama Yakobo ameuawa, huyu naye atauawa. Na kanisa sio kwamba tu waliona kufa kwa huyu mtumishi, waliona jinsi ambavyo huduma aliyokuwa ameibeba kwa ajili yao itakavyoondoshwa. Na kwa sababu walithamini sana huduma ambayo Mungu aliiweka ndani ya Petro kwa ajili yao, wakawa wanaomba kwa ajili ya Petro. Na walipokuwa wanaomba kwa ajili ya Petro, walikuwa wanajua kwamba Petro akifunguliwa, alichokibeba kwa ajili yao nao vile vile kitafunguliwa. Akiendelea kukaa katika hali ya kufungwa, kile alichobeba kwa ajili yao kitakaa katika hali ya kufungwa tena. Walijua kwamba Petro akiuawa, kile ambacho amekibeba kwa ajili yao kitakufa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri ni jambo rahisi tu kwamba huyu ataondoka, Mungu atainua mwingine. Mtumishi akifa, mtumishi akiondoka, mtumishi akiondolewa kwenye midani ya huduma, alichokibeba yeye ambacho ni cha kipekee ndio kimeondoka. Hakuna mwingine atakayeinuka na kitu kama kile cha kipekee ambacho Mungu alikiwekeza ndani ya yule mtumishi. Kanisa liliomba kwa ajili ya Petro.
Kanisa haliombi kwa ajili ya watumishi wao. Kanisa linasengenya watumishi wao. Kanisa linashambulia watumishi wao. Kanisa linatukana watumishi wao. Kanisa linawatenda mabaya watumishi wao. Wanapoona mambo yanatokea katika maisha ya watumishi wao, badala ya kuwaombea, wao ndo wanaongea. Wakiongea ndio wanafanya kazi pamoja na adui, kama ambavyo Wayahudi walifurahia kile ambacho Herode amefanya kwa kumuua Yakobo. Na tunasoma, ukiendelea kusoma hii habari, Petro akatolewa gerezani. Na baadaye, baada ya kutolewa gerezani, baadaye Herode akashughulikiwa akauawa. Tukiendelea kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu waliotumwa kwetu, haijalishi gereza gani wako ndani yake, watatoka ndani ya hayo magereza, na hicho kilichowaweka ndani ya hilo gereza, iwe ni tabia, iwe ni mwenendo, iwe ni hofu, iwe ni mfumo, iwe ni dini, haijalishi ni kitu gani kilichosababisha waingie gerezani, kitashughulikiwa kwa njia ya kuomba kwetu kama kanisa kwa ajili ya watumishi ambao Mungu anawatuma kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ningeingia kwenye mstari mwingine, lakini kwa sababu ya muda nilionao nikisema niingie sitamaliza huo mstari, lakini tukija siku ya kesho tutaanza kuja kuona kwa nini ni muhimu. Kwa nini muhimu? Japokuwa mtumishi wa Mungu akifa anaenda kwa Baba, lakini kwa nini ni muhimu huyu mtumishi awepo? Kwa nini muhimu awepo? Na ni kwa namna gani maombi yetu kama kanisa yata preserve watumishi wa Mungu wawepo? Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya neno ambalo umesema nasi siku ya leo. Tupe kanisa lako kuzingatia haya unayosema nasi, ili Mungu tukachukue hatua. Kuna kitu Mungu unakiepusha, kuna kitu Mungu unakizuia, kuna kitu Mungu unataka kukiachilia, na unasema nasi ili kutuonyesha yale yatupasayo na mahali tunapowajibika. Mungu wetu na Baba yetu, tusamee pale ambapo tumewatenda isivyopasa watumishi wako na waliotumwa kwetu kuja kutuhudumia. Tunanyenyekea mbele zako, tunaomba Baba ukatusamee, tunaomba Baba sasa ukatusaidie tuenende ipasavyo na watumishi ambao unawatuma kwetu, tuufanye wajibu wetu, na wewe Mungu utafanya kile ulichokikusudia kupitia wao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Naitwa Mchungaji Carlos Ricky Wilson Kirimbai. Kama ungependa kupokea haya masomo moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp, tafadhali naomba unitumie message ya WhatsApp yenye majina yako kamili kuja 0786 3121 31. Kama uko nje ya nchi ya Tanzania, nani hiyo namba uanze na alama ya jumlisha 255 786 3121 31. Na kama uko kwenye jiji la Dar es Salaam na ungetamani kuja kushiriki katika ibada pamoja nasi, tunakutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu, iko mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Unaweza pia ukafuatilia kwa kutafuta kujua shule ya sekondari ya wasichana Kisutu iko wapi. Ndani ya eneo hilo hilo au ndani ya uzio huo huo ambao shule ya sekondari ya wasichana Kisutu ipo, kuna shule ya msingi Kisutu. Upande wa shule ya msingi kuna ukumbi, na tunakutana hapo kila Jumapili kuanzia saa 4:30 mpaka saa 7 kamili mchana. Lakini kila Jumapili pia saa 2 asubuhi mpaka saa 4. Wale ambao wanapenda kuomba, wenye mzigo wa kuomba, wanaosikia msukumo wa kuomba, huwa tunakutana tuombe kwa ajili ya nchi yetu, tunaomba kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ametupa na maono yake, na tunaomba pia kwa ajili ya ibada ya siku hiyo. Karibu sana ushiriki pamoja nasi, tuje tumsifu na kumwabudu Mungu pamoja, tuwe na ushirika pamoja, tujifunze neno la Mungu pamoja na tumwamini Mungu pamoja kwa njia ya maombi kwa ajili ya mambo yatokee katika maisha yetu. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema na kutakia wakati mwema mpaka siku ya kesho. Amani ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu isipunguke juu ya maisha yako, katika jina